Tarehe 27 ya mwezi wa 10 ni kumbukumbu ya siku ya kuzaliwa kwa Aunty Ezekiel. And of course kama umepita Instagram sasa hivi utakuwa umeona baadhi ya mastaa wengi sana wakimwish na kumtakia kila laheri kwenye siku yake hii kubwa na muhimu. Sasa Wolper ameweza kumwandikia ujumbe na kumwish kwa namna ya tofauti sana. Unafahamu Aunty na Mose wameachana ni muda sasa, na Aunty akawa ameingia kwenye mahusiano na mtu mwingine kabisa. Lakini kama haitoshi, Aunty Ezekiel na Mose IYOBO walikuwa washapata mtoto mmoja ambaye anaitwa Kuki, au vipi? Sasa Wolper ameposti picha ya Aunty alafu akaandika, wewe ni rafiki mwema sana na bora kati ya wafanyakazi wenzangu. Wewe pia ni miongoni mwa, akaweka emoji ya kopa kwa kumaanisha vipenzi, au vipi?
100.
Yes, just because una upendo wa dhati kabisa na una roho nzuri. Basi Mungu wangu wa huruma azidi kukufanya uwe mwema zaidi, my love. Happy birthday to you Mama Kuki wa IYOBO. Alafu akamtag Aunty Ezekiel, akaendelea, ombi langu la mwisho bila block, ninachotamani ni muungano wako wewe na baba mtoto wako urudi kama zamani. Naomba unaposoma hiki kipande ili Mungu akubariki, basi huruhusiwi kusonya wala kunyali zaidi ya kutamka maneno haya, inshallah na amen. Love you so much Mwaya, enjoy your day. Well, sasa huyo ni Jackline Wolper ambaye anamwandikia ujumbe huu rafiki yake Aunty Ezekiel akimtaka kwamba arudiane na baba mzazi wa mtoto wake Mose IYOBO baada ya kuachana.
Anawatakia jambo la heri, unajua, kwa sababu pengine yeye ni miongoni mwa mashabiki wakubwa wa kapo hii kati ya Mose IYOBO na Aunty Ezekiel. Na naamini kuna wengi ambao wanapenda kuona pengine siku moja Aunty Ezekiel na Mose wakirudiana, kwa sababu tayari wana mtoto. Ya, sasa unajua malezi ya baba na mtoto yanakuwa yanapendeza. Na hizi taarifa bwana nimeanza kuzisikia wiki sasa hivi kama pengine kuna marudiano yapo kati ya Mose na Aunty, kwa sababu pia kuthibitisha hilo, Mondi alimposti Aunty alafu akaandika happy birthday tiake na kutakia heri katika siku yako kubwa ya leo. Wacha nikae zangu kimya mie. Alafu akaweka emoji kama za kuondoka hivi, akamtagi Aunty Ezekiel. Sasa Esma dada yake na Mondi akaja kucomment hapo chini akauliza wamerudiana eti? Umeona? Akimaanisha Aunty na Mose. So nikiunganisha story hapa ya Wolper, pia anatamani kuona Aunty na Mose wakirudiana. Esma naye huko ameuliza kwamba wamerudiana eti? Unaona kabisa hapo tayari hawa watu wanatamani kuona wakirudiana, au pengine pia kuna fununu za chini chini zinasema kwamba pengine umerudiana. Na kama ujue kitu kikizungumzwa ujue kinakuja kipo, au ashaonekana sehemu akienda kupasha viporo
Manake inawezekana pengine Diamond kawapatanisha na vitu vingine kama hivyo. Utakumbuka kuna siku nilikuwa nakwambia wewe, nikasema huyu jamaa ambaye anaitwa Alfo, ambaye huyu alikuwa ni mpenzi wa sasa hivi wa Aunty Ezekiel.
apigwe chini.
Sijajua, sina uhakika kama kapigwa chini, ila tuone ile love ya zamani, kupostiana, kuzungumziana huko social media. Aunty alikuwa anampost sana kwenye page yake huyu jamaa, lakini sasa hivi imekauka hiyo kwa muda kama kimwezi fulani hivi kimekatika, hakuna tena huo upendo. So nikawa najiuliza kuna nini kinaendelea, ama wameshaachana kimya kimya, hawajataka kutangaza. Inawezekana ikawa ndio hivyo. Na kama hao watu ambao wanasema, kwa mfano Esma anayezungumzia kwamba Mose na Aunty wamerudiana, the same as Wolper ambaye ameandika ujumbe huu akimuomba Aunty arudiane, sidhani kama atakuwa amekurupuka. Hawa masaa wanajuana, unaelewa. Kwa hivyo unaweza kawa anaandika kitu wakati anajua tayari kuna harakati za wawili hawa kurudiana. Asingeweza kuandika kitu ambacho kama hakipo anajua kingemkera moja kwa moja Aunty Ezekiel, au vipi?
Yeah.
So maybe kuna lolote linaweza likatokea kati yake na mpenzi wake wa zamani Mose IYOBO.
Na mimi siwezi kushangaa nikiona Aunty na Mose wamerudiana, kwa sababu si wao wa kwanza kufanya hivyo. Kuna watu wanagombana, wanaachana hata mwaka, alafu baada ya hapo wanarudiana. Kwa hiyo nikisikia kwamba Aunty na Mose wamerudiana sitashangaa sana na nitafurahi, kwa sababu unajua Kuki yule bado mdogo, anatamani kuona malezi ya baba na mama mpaka akiwa anakuwa mkubwa. Kwa hiyo nadhani labda pengine wamekaa chini wameyazungumza na kuona waeke sawa, so itakuwa ni kitu poa. Mimi binafsi, unajua mimi mwenyewe kwa mfano nikizaa na mwanamke, aidha nimemuoa au sijamuoa, nisingependa tuachane. Kuna raha sana ya kulea mtoto mkiwa pamoja, kuna faida kubwa sana. Sijui kwa ndugu yangu upande wako wa pili.
Fresh. Lakini kabla hilo nikukumbushe kuna siku Kyle, kipindi kile ambapo walikuwa wanasemekana kuachana na mpenzi wake Travis Scott. Siku moja, kama siku mbili tatu mbele hivi, Kyle akaja akaweka video kwenye Instagram yake ambayo inaonyesha akiwa anaongea na yule mtoto wao.
Yeah.
Alafu yule mtoto, Kyle alikuwa ana play wimbo.
Cheza ngoma.
Alafu akawa anambia hebu sikiliza, Dogo anamuuliza nani huyu? Kylie akaniambia ni mimi nimeimba. Dogo akasema no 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 no. Nataka kumsikia baba akiimba, unaelewa? Kwa hivyo dogo unaona kabisa alikuwa na force ile love ya baba, anaimiss kwa sababu alikuwa ashazoea kuwaona baba na mama yake pamoja. Kwa hivyo unaweza kaelewa hata Kuki naye ambaye amekuwa akiishi na baba Mose IYOBO pamoja na mama yake Aunty Ezekiel pamoja, leo hii anamuona Mose hayupo au tu anakuja kumsalimia. Unaweza kuona kwa namna fulani pengine anakuwa na miss ile love. Na kwa kweli wanasema kwamba mtoto ili akue vizuri anahitaji malezi ya pande zote mbili, kwa maana kwamba baba na mama. So tunawatakia kila laheri, pengine warejeane na maisha mengine ya mapenzi yaendelee, au vipi?
Haya, nijibu shehe.
Nikujibu nini tena yake?
Nilikuuliza kwamba mimi binafsi kama nikizaa na mwanamke aidha nimemuoa au sijamuoa, tulia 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 tulia.
Yaani nimekuzungusha kote kusahau bado unataka tena?
Nisingependa labda kumwacha, ningependa kulea naye mtoto wetu, aidha nimemuoa au sijamuoa. Kwa upande wako ndugu yangu, wewe vipi?
Lako ni nini hapo? Swali lako ni lipi? Sijaelewa.
Wewe ungependa pia kulea mtoto wako na mke wako au mpenzi wako bila kuachana?
Kwanza mimi nikwambie kitu, ukiona nimekubali kuzaa na mwanamke which means sitaweza kumwacha. Yaani siwezi nikamwacha mwanamke ambaye
Bro, kuna kuzaa kwa ile kwamba unajua zile pa, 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 pa.
mimi sina bahati mbaya, nikifanya kitu jue nilipanga.
Wewe bro, wewe Chris, sikiliza, Chris, sikiliza, sikiliza, sikiliza.
Sasa nitakulazimisha.
Haya mambo usiombe. Kuna watu sikia, kuna watu wamezaa, yani imetokea tu, unajua.
Ngoja nikuelimishe. Ngoja nikuelimishe.
So hakuna mtoto wa bahati mbaya, lakini inaweza ikatokea ukazaa na mwanamke ambaye sio plani yako, unajua ipo.
Nakwambiaje? Yaani kama ulikubali kutembea naye, yani kushiriki naye tendo la ndoa, hii inamaanisha kwamba ulikuwa tayari kwa lolote, si ndio? Na unampenda. Kwani utafanya mapenzi na mwanamke ambaye umpendi au ulikuwa umelewa? Ulikuwa umevutisha bangi kwamba hujielewi?
Kuna
Kama unajielewa, listen, kama unajielewa, sidhani kama utathubutu eti kwenda kumharibia mtoto wa watu na humuelewi ama huna mpango naye. Sidhani kama ni sawa. Ila kwa mimi ukiona imetokea hivyo, siwezi nikamwacha huyo mwanamke kwa sababu siwezi nikafanya vitu kwa bahati mbaya. Nikifanya vitu ujue nilipanga na nimedhamiria kwenye moyo wangu. Sina bahati mbaya.
aona bahati mbaya eh?
Yaani siwezi nikafanya vitu eti niseme kwa bahati mbaya. By the way, mimi waga sijutii, nakwambiaga nikifanya kitu ujue nilitumia akili yangu, nimefikiria na nikaamua hiki ni sawa kufanya.
Mimi labda cha kusema, tuache muda uzungumze, tuombe uhai. Tuache muda uzungumze. Utaingia sehemu hiyo bro, utaingia sehemu hiyo bro.
Wewe.
Utaingia sehemu utapigwa baikoko. Tirintinti, tinti, tirintinti, tinti, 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 tinti. Watu hao.
Haiwezi kutokea hata kwenye ndoto zako hiyo. Anyway, una mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.